Okay, karibu sana kupitia hapa Dr. Mandai, sehemu pekee ambako hapa unapata mafunzo ya afya ambayo yanakuwa yanatokea mara kwa mara, ambako Dr. Mandai anakuwa na masomo mengi zaidi ambayo hayo watu wanajifunza kwa pamoja na yeye, kwa kuwa anaandaa lengo kubwa ni kuwapa watu mambo mengi kuhusiana na virutubisho tiba. Unga wa karafuu na asali ni moja ya tiba anuwai ya kutapika kunakosababishwa na vyanzo mbalimbali ikiwemo tatizo kwenye mfumo wa uyeyushaji chakula tumboni. Mtaalamu wa virutubisho tiba Abdallah Mandai amesema hayo leo katika jiji la Dar es Salaam katika mahojiano maalum na kituo hichi. Namnukuu, amesema hivi: ukiona kichefuchefu, saga karafuu mbili, changanya unga huo kwenye asali kijiko kimoja cha meza, ramba taratibu hadi umalize. Utakuwa umeondokana na hali hiyo kila muda unavyopita baada ya kumaliza tiba. Kimsingi, kichefuchefu na kutapika vina uhusiano na mfumo wa uyeyushaji chakula tumboni. Iwapo kutapika kutakuwa kunasababishwa na mzio wa chakula, kula kuzidi kiasi ama sumu kwenye chakula, ni vyema kutapika ama kuendelea baada ya kuzuia hali hiyo. Na amesema hivyo ili yote hayo chakula kitoke tumboni. Aidha, amebainisha kuwa badala ya kutapika mara nyingi, hali inarudi kuwa ya kawaida na kwamba iwapo kuna umuhimu wa kuzuia kutapika ili kukinga athari kubwa zinazoweza kujitokeza baadaye, mwathirika afanye hivyo, na ikiwa ana uhakika na tatizo hilo alitokani na kula sumu. Hayo ndiyo Dr. Mandai ameandaa kwa siku ya leo, jinsi ya somo la kuhusu kutapika. Niliye kusomea taarifa hiyo naitwa Sigfridi Sebastian Kiawike. Endelea kuwa mtazamaji mwema wa TV hii ya Dr. Mandai.